Usafi katika majiji ya Afrika. Kwa mimi niwashukuru sana sana kwa kazi hii, lakini niseme tuna haja ya kuongeza kasi hii ya kufanya usafi ili tuwe na mazingira ambayo ni safi zaidi. Kama ambavyo tunafahamu athari za kimazingira ni nyingi. Athari za kimazingira kwa afya, kwa sababu mauchafu haya yakikaa hivi yanatuletea magonjwa mengi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine ambayo ni mzigo mkubwa kwa uchumi wa taifa letu. Lakini pia tunajua mazingira yakiwa machafu yanaharibu taswira mzima ya maeneo ambayo tunaishi. Kwa mimi nichukue wito huu kuwaomba sana wakazi wote wa Kinondoni kuhakikisha kila mmoja tunakataa masuala haya ya taka na kwamba Kinondoni pasipokuwa na uchafu inawezekana.
Inawezekana.
Tukaachana na ugonjwa wa kipindupindu, tukaachana na magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine, na ikafanyika Kinondoni ni eneo zuri la uwekezaji. Na kwa kweli taka hizi leo tunazichukua hapa tunazipeleka kule Pugu, lakini tunaweza hizi taka kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa mazingira. Na wiki ya kesho tutakuwa na mkutano mkubwa wa kimazingira katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha sana, tutawaambia mahali, lakini ni Jumatano au Alhamisi hivi ya wiki ya kesho tutakuwa na mkutano wa awali wa kuona namna gani masuala haya ya kimazingira na taka kwa ujumla tunaziratibu vizuri, kwa sababu tunatamani na tunajua hii inawezekana kuzibadilisha taka kama ambavyo tunaziona hapa zikawa ni product ambayo ikawa malighafi, ikawa ni tukatengeneza product mbalimbali ambazo zikaenda tena kutumika kwenye majumba yetu, lakini zikaenda kurutubisha, kwa sababu tuna mifano. Tuna kiwanda kiko hapa maeneo ya Salasala, tuna kiwanda kiko pale Mabwepande, kimoja cha manispaa, wanatumia taka zile zinazooza za matunda matunda na mboga mboga na residue zinazotoka kule kwenye majumba, wanatengeneza mbolea ya organic. Na mbolea hiyo ukipeleka, unaweza ukatengeneza ukalimalima mboga mboga hapa nyumbani ukawa na bustani yako, lakini pia unaweza ukafanya beautification ya mitaa yetu hii ambayo mingi sasa hivi ukipita unaikuta ni meupe, jua tu linachapa hapo linapiga, wala hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tunakoenda ni kuhakikisha taka hizi tunazigeuza kuwa ni malighafi ya kuzalisha bidhaa zingine nyingi, na kufanya hivyo tutatengeneza ajira, tutatengeneza mapato na tutakuza uchumi, na hili kwa kweli linawezekana. Kwa hiyo nitoe wito na niendelee kuwasisitiza na kutoa makatazo kwa wananchi wale wachache wenye tabia ya kuendelea, anatembea barabarani, amekula parachichi, anatupa maganda, amekula tikiti maji, siku hizi yanauzwa vile vipande vya 500 shilingi 1000, kisha maliza ile sehemu inayolika ile gamba la nje analitupa. Anakula ndizi, maganda yale anatupa, anakula muhindi, lile gunzi anaenda analitupa. Ni tabia mbaya kwa kweli, kutupa hizo taka pasipokuwa na utaratibu wowote. Tumeshaweka utaratibu kama wilaya, hasa kwa kusimamia wenzetu wa manispaa ya Kinondoni. Taka hizi baadhi ya maeneo kuna wakandarasi na baadhi ya maeneo taka zinakusanywa na jamii yenyewe na sehemu zingine vikundi vya vijana. Kwa ujumla wake wanafanya vizuri mpaka sasa hivi, ndio maana tuko kwenye asilimia 60 mpaka 70, 75 hivi maeneo yetu ni masafi ile ya ada hizo za taka, ambacho hiyo sasa wanaturudisha nyuma. Tunatamani tuwe wasafi kwa asilimia 100, na hii yote inawezekana kama tutashirikiana na kuitikia. Kwa hiyo nimeendelea kusisitiza wenzetu wa manispaa kuchukua hatua kwa wale ambao wanatupa taka ovyo, kwa wale ambao hawasafishi maeneo yao kwa mujibu wa sheria mbalimbali hizi, ikiwa sambamba na wenzetu wa NEMC ambao wanasimamia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenzetu hawa wote waliowekeza na wanaoishi pembeni mwa fukwe hizi, tunatamani sana haya maeneo wao ndio wawe wa kwanza kuhakikisha maeneo hayo wanayasafisha muda wote kabla sisi wengine hatujaja, kwa sababu kama kuna mtu anayetumia vizuri, anayenufaika na bichi hizi vizuri ni yule ambaye anaishi pembeni mwa hizo bichi. Kwa na sisi wengine tukija tuwe sehemu tu ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuombe wenzetu wa manispaa muwasimamie sana hawa wenzetu huko. Sio jukumu lao kwamba wao walifanya kwa asilimia 100, lakini sasa wasisubiri mpaka taka zina accumulate alafu ndio sisi wengine tuende kwenye kuzifanyia hizi. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, athari ya uchafuzi wa kimazingira ni makubwa na hatuwezi tukasubiri wakati mwingine, na Na hakuna mtu mwingine wa kuja kufanya huu usafi isipokuwa ni sisi. Kwa hiyo niwaombe sana, zoezi hili leo tumeazimisha siku ya usafi duniani, lakini liwe endelevu. Tunaweza tukaweka kila siku ya Jumamosi tukajitokeza kama hivi, tukatembea kwenye hizi bichi zetu tukafanya usafi, kwa sababu tunakoelekea sasa sisi kama manispaa tunataka kuanzisha matukio kwenye hizi bichi humu. Tuwe na matukio pengine ya nyama choma, tuwe na matukio humu ya mashindano ya hapa na pale ya vijana, lakini kwa ajili ya kuimarisha na kutumia hii fursa ya bahari hasa kwenye blue economy. Tumeshaanza mazungumzo na baadhi ya wadau na wale wenzetu wa Yacht Club wako hapo maeneo ya Masaki. Tumezungumza nao na wameonyesha utayari kutusaidia kutengeneza maboti ya kisasa, alafu kuwaunganisha vijana kwenye makundi, wakapewa hizo boti wakafanya uvuaji mkubwa, kwa sababu uvuaji sasa hivi wanaofanya uvuvi ni ule wa kutumia mitumbwi ile midogo midogo. Kwa hiyo hawaendi mbali na hawawezi kuvua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kupitia hiyo watawezeshwa waende kuvua kwa wingi, alafu warudi na samaki, itatusaidia kupata mapato, kupata lishe, lakini pia tutatengeneza hapa, na wao wamekubali, na nishazungumza na Mheshimiwa Waziri wetu wa uvuvi, mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, na yeye ameichukua hiyo kwamba sasa tunatamani huku pamoja na kuvua kwenye bahari hii tuweke sasa hapa tuwe na huduma za kiutalii. Siku kama leo hivi ya Jumamosi tunakuja hapa, kunakuwa na boti 5 6 za kutembea hapa, fiber boti nzuri, tunaenda, kuna visiwa vizuri sana hapa. Tusiwaachilie watu wa kutoka mbali.